Ushindani mkubwa sana. Ushindani mkubwa sana. Lakini Mungu anakupa neema. Katika huo ushindani utashinda. Ni ushindani mkubwa sana. Kera baya. Ye pakatara. Na kwenye ibada ya leo na Mungu anakuwekea kitu kinaitwa neno la shukrani. Mtu yote mwenye shukrani huwa ni mtu wake. Kuna vitu natamani kufanya, kutoa. My God. Kuanzia sasa hivi kuna mtu namnyang'anya huo uhalali wa kushindwa kwa habari ya ndoa. Ya ndoa. Nisaidieni hapa, nasikia kama mashindano makubwa hapa. Nasikia kama tunashindana. Nasikia kama tunashindana. Nisaidieni hapa, nasikia kama tunashindana. Nataka niweke muhuri wa kufunga ndoa. Ila nasikia tunashindana sana. Nasikia sauti ikisema, mchungaji, fungua vingine. Si kwenye uchumi sikuwepo tunafungue. Tuachie hapo. Wanasema hata funga ndoa. Afunge ndoa asifunge ndoa? Nauliza, afunge ndoa asifunge ndoa? Ila kuna sauti hapo inasema hatafunga ndoa. Lakini wateule wa Bwana wakisema afunge, atafunga. Sema amina. Sema tena amen. Afunge asifunge? Nauliza, afunge asifunge? Afunge. Wamesema afunge ndoa. Wamesema afunge ndoa. Wamesema afunge ndoa. Huyu ndo hataki. Huyu ndo hataki huyu afunge ndoa. Alafu anasema akifunga ndoa atafanikiwa sana. Akifunga ndoa kuna milango itafunguka. Lakini kwa sababu sisi ni mabalozi wa Kristo, lazima tufungue ili afanikiwe. Mapenzi ya Mungu ni kuona wewe unafanikiwa. Sema amina. Nakwambia utafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema utafanikiwa. Wakati unakifunguliwa hilo eneo la kufunga ndoa, kuna mtu mwingine atafunguliwa ghafla. Sema tena amen. Sema tena amina. Sogezeni hapa nifungue. Sogezeni hapa nifungue. Hapo hapo. Wewe nani hutaki ndoa? Tuna hasara kubwa. Mmoja wapo ni hasara gani? Kuna mtu huko hapa unatakiwa ufunge ndoa. Hamtaki.
Akifunga ndoa huyu atakuwa anakimbia kama mume
Eh. Na unasema
atakuwa mtumishi kama mume wake, ndio maana hatutaki.
akifunga ndoa atakuwa mtumishi kama mume wake. Ndio maana hamtaki.
Hatutaki.
Kwa hiyo tatizo ni utumishi. Ni nini tatizo?
Hatutaki awe mtumishi.
Kwa nini hamtaki awe mtumishi?
Ataharibikiwa.
Mtaharibikiwa. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu, waharibikiwe. Sema waharibikiwe. Ni rahisi sana kusema mkae tu msifunge ndoa, mkae tu.
Kwa sisi tukiharibikiwa tukiwa maskini wewe utafurahi?
Ndio nafurahi
Usitufanyie hivyo.
Eh?
Usitufanyie hivyo.
Wewe mbona huyo unamfanyia hivi?
Kwa sababu si huyu ni wa kwetu.
Eh?
Huyu ni wa kwetu.
Ni wa kwenu. Wewe wa Mungu huyo sio kwako.
Ni wa kwetu.
Ulimzaa wewe.
Ni wa kwetu. Tulishakabidhiwa huyu.
Ulishakabidhiwa. Yesu anamtaka wewe.
Hatutaki.
Eh?
Hatutaki.
Yesu anataka sasa. Wote sema afunguliwe. Sema afunguliwe. Sema tena afunguliwe. Sema afunge ndoa. Sema afunge ndoa. Afunge mwaka huu au mwaka kesho? Ha!
Mwaka huu. Jamani mko vizuri nyie?
Mwaka huu.
Eh?
Jamani, mwaka huu hapana, tuachieni kidogo. Tuachieni kidogo tumalize kwanza. Jamani, tuachieni.
Anasema tumwachie kidogo kwanza.
Nao
Afunge ndoa asifunge. Unajua kuna baraka kufunga ndoa. Eh?
sasa
Hata wewe unajua hilo eh?
tutafunga kila kitu. Tuone watapata wapi hizo hela za kufunga.
Atakuwa hela za kufunga ndoa. Mtafunga kila kitu.
Tutafunga kila kitu.
Washindanao na Bwana watakuwa si kitu na kuangamia. Yaani Mungu afungue ufunge. Waliobarikiwa hawalaaniwi. Ukiwalaani unawabariki. Na mimi natangaza hiyo ndoa itafungwa kwa jina la Yesu. Ninasema itafungwa kwa jina la Yesu aliye hai. Ninasema pokea ndoa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Manake atakapofunga ndoa kuna milango itafunguka. Kuna vitu.
Huyu atakuwa tajiri, atakuwa mtumishi
Atakuwa tajiri na atakuwa mtumishi. Sema tena amen. Aha. Sasa leo tunamaliza kazi. Tunamaliza kazi. Uzuri, sikiza. Ukiona unataka kufunga ndoa, unasikia kufunga ndoa. Unajua, sikiza, maandiko yanasema heri wawili kuliko nini? Kuliko mmoja. Na maandiko yanasema kuliko kukata tamaa bora uoe. Sawa? Lakini pia kwa wale wanaoishi na wenzao, bariki ndoa. Itabarikiwa. Kilichofungwa kitafunguka. Sema tena amen. Na tulisema wakati mwingine sio gharama.
Wanaachana.
Kanisa haka ni kazuri sana, si ndio?
Wanaachana.
Mimi natoa mahali. Njoo ufungie hapa. Sema tena amen. Karusi kadogo hapa ka utukufu, watu wanywe soda, si ndio? Wale keki, nenda kalale. Utesha mpa ukumbi, si jamani? Umefunga hujafunga? Unachelewa nini ndugu? Sema tena amen. Sema tena amina. Hii. Eti wataachana. Waachane. Wanashikamana.
Wanaachana.
Sema tena amen.
Wanaachana, anarudi kwao. Anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani tunamkabidhi mtoto. Kwanza wewe alitakiwa kuwa mganga.
Huyu. Lakini
Si ndio kaja huyu?
akajichanganya. Nyosha mikono yako juu kila mmoja.
Uganga wa shangazi yake huyu akaurithi. Huyu uganga wa shangazi yake akaurithi. Kwa lazima waachane, kwa sababu hawezi kuwa mganga kwa sababu ya huyu mtu aliyokuwa naye. Sasa huyu mtu sisi hatumtaki, aje ashike uganga wake huyu.
Ashamshika Yesu huyu. Hebu nyosha mikono yako juu tufungue kabisa na wataandaa process ya kufunga ndoa hawa. Hilo ni tamko kutoka madhabahuni. Watajiandaa kwa ajili ya kufunga ndoa. Sema tena amen. Sema tena amina. Anamelemeta. Bibi harusi anamelemeta. Mpaka maua yake. Oh, anamelemeta. Amekasirika. Baba, asante kwa ukombozi na kuweka mkono juu yako. Hiyo roho naiangusha chini, isiwe na nguvu tena. Chini, isiwe na nguvu tena. Naiangusha chini, isiwe na nguvu tena. Amepata hasara tayari. Analia tayari, amepata hasara. Amepata hasara tayari. Analia. Amepata hasara tayari. Oh. Ah. Kuanzia sasa mambo yanaanza. Ah.
Haya, chini. Dagon na kuangusha chini, kesi imeisha. Kesi ishe hiyo.